Nchini Ivory Coast, timu ya taifa Taifa Stars ikicheza mchezo wa tatu na mchezo wa mwisho hatua ya makundi michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON, na kutoka sare ama suluhu ambayo imewaruhusu Congo DRC kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora. Mchezo wa kwanza tulipoteza dhidi ya Morocco kwa kutandikwa bao 3-0. Mechi ya pili tukatoka sare ya bao 1-1 na timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo kwenye michuano hii tumeondoka na jumla ya alama 2 peke yake. Tumekwama kwa mara nyingine kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora. Tupo na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, Oscar Mirambo. Oscar, natamani kusikia kutoka kwako ukiwa ndo umekaa pale juu kwenye mambo ya ufundi ya mpira wa hapa nchini kwetu Tanzania. Kitu gani hasa ambacho umeondoka nacho kwenye hii michuano ambacho unahisi kinatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa haraka ili tuweze kujenga timu bora ya taifa na labda kufanya vizuri kwenye michuano ya mbeleni?
Bado kuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya, kwa maana namna gani tunawaandaa wachezaji kabla ya kufikia kwenye levels ambazo wanaweza kucheza timu ya football. Mimi na wewe tumekuwa tunaangalia mpira na wote ni mashahidi, unaweza ukaona kwamba mahitaji au dimandi za hizi mechi zimekuwa ziko juu sana, na kwa hivyo inahitaji wachezaji wao tayari, lakini pia muda wa kufanya maamuzi umekuwa ni mdogo sana. Kwa nini? Kwa sababu nafasi hauwezi kuachiwa nafasi ya kutosha kufanya maamuzi, na kwa hivyo kila ambacho kinafanyika lazima kifanyike kwa haraka. Kwa hiyo sio jambo ambalo unaweza ukalitibu kwa kuanzia kwenye senior level, ni jambo ambalo unaweza kulitibu kuanzia kwenye grassroots football, na namna gani una develop wachezaji going forward mpaka kabla hawajafikia senior level. Kwa hiyo ni take away kubwa, na kwa hivyo kazi ambayo iko mbele yetu ni kuona ni kwa namna gani tunaleta ufanisi kwenye kulea na kuvikuza vipaji vya wachezaji wetu ili siku za usoni tuweze pia kufea kwenye haya mazingira na tuweze pia na sisi kufanya vizuri tofauti na ambavyo tumefanya sasa hivi. Lakini kwangu mimi ni plus, lakini pia kwa maana ya shirikisho tunaiona ni hatua kubwa ambayo tunapiga kulingana na vision ambayo tuko nayo, ambayo tumesema wazi kwamba tunataka kuifanya nchi yetu kuwa ni taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu, na ili kuwa taifa kubwa maana yake unapaswa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni lazima uweze kushiriki kwenye mashindano yote ya kimataifa yanayokuhusu kwa senior level, lakini pia kwa timu za vijana katika level za club, lakini pia kwa national team. Lakini kitu cha pili ambacho tunapaswa kufanya kutoka kwenye mashindano ambayo unashiriki, ni lazima uje na performance nzuri na matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza ukaiona consistency ambayo tunaanza kuwa nayo kushiriki mashindano makubwa, na kwa hivyo kitu cha pili ambayo itakuwa ni hatua ya pili ambayo tunapaswa kuanza kuitafuta na kuelekea majibu ni kuwa na hizo performance nzuri na